Naam, karibu katika channel ya Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuelekeza ni namna gani unaweza ukaondoa tatizo la stroke transformation. Yaani stroke transformation inakuwa ina maana gani? Inamaanisha kwamba either umechora object yako ukaipa stroke, then ukiwa unafanya transformation inakuwa inaenda na ukubwa, yani inaongezeka ukubwa. Nitakuonyesha mfano kama hii shape hapa nilivyochora. Nikiipeleka hivi huku nikiwa nimeminya shift ili kwenda nayo size moja, lakini unaona stroke inakuwa kama imeongezeka. Sasa nitakuelekeza ni namna gani unaweza ukatoa tatizo hilo. Either kwenye hii pia nikiwa na scale unaona stroke yenyewe inaongezeka. Sasa nitakuonyesha namna gani. Kwa hiyo nitakuja kwenye window, then nitatafuta kitu kimeandikwa transformation, and I mean transform. Hii hapa. Nikishawasha transform kama ilivyo hapa, nitaweka scale, stroke and effect. Then nikishaweka scale, stroke and effect, then hapa nina uwezo nitakuwa nikistroke, nikipunguza ukubwa wa hili object inaenda na stroke yake, nikipunguza ukubwa wa hii object inaenda na stroke yake, yani mfano kama hivi. Then tutorial yangu ni fupi, usisahau kusubscribe hapo chini na kuturn on notification ili uweze kupata taarifa za video mbalimbali ninazoposti kwenye YouTube channel yangu ya Dalvix Designing. Asante.